Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Tayange, yes, tayange. Tayange,
Yesu
Tayange. Tayange, Yesu tayange.
Yesu
Mwana wa
tayange. Tayange, yes, tayange. Tayange, Yesu tayange.
Tayange, Yesu tayange.
Yesu
Mwana wa Nyasaye tayange.
Tayange, yes, tayange.
Tayange, Yesu tayange.
Tayange, Yesu tayange.
Yesu
Mwana wa Nyasaye
tayange. God bless you.
Amen.
Three.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Seven Flower Letter and I have a song. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
May God bless you.
Amen.
Three.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Pastor Hester Zion. I have a song. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master's key. Jesus started with prayer, started with prayer. Prayer is the master's key. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master's key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master's key. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master's key. Jesus started in prayer and ended in prayer. Prayer is the master's key. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master's key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master's key. God bless you. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Minister Evelyn and I have a song. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
God bless you.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Catherine, and today I have a memory verse. John chapter 3, verse 30, it says, He must increase, but I must decrease. Be blessed.
3.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Minister Mila. Jioni ya leo niko na himizo inayosema ya kwamba jiulize mwanadamu uko wapi? Mbele yako kuna njia mbili. Je, wewe umechagua njia gani? Kuna njia ya uzima, kuna njia ya mauti. Jioni ya leo nakukumbusha kwamba ujitafakari, ujiulize, je, uko kwa njia gani? Uko kwa njia ya uzima ama uko kwa njia ya mauti? Mungu mwenyewe alipenda tuchague uzima, lakini akatupatia kila mtu uhuru wa kuchagua. Je, wewe umechagua njia gani? Umechagua njia ya uzima ama umechagua njia ya mauti? Hiyo ni swali unafaa ujiulize jioni ya leo, ujiangalie ni mahali wapi upo. Uko kwa njia ya uzima ama uko kwa njia ya mauti? Mungu awabariki.
Good. Kwa majina ni Evangelist Justus Gospel. Niko tayari kuwaletea ujumbe wa kwamba angalia marafiki zako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba marafiki wabaya huharibu tabia ambayo ni nzuri katika maisha ambaye mtu ameweka utakatifu. Bwana asifiwe sana. Biblia inapotuambia kwamba marafiki wabaya wataharibu tabia mzuri ambayo iko ndani yako, wewe mtu ambaye umeamua kufuata Yesu. Biblia inajaribu kutuambia kwamba tujaribu kujitenga na kitu chochote katika hii dunia ambacho kinaweza kuja kitufanye tuachane na mafundisho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitu chochote katika maisha yako, angalia marafiki zako ni watu gani. Angalia wale watu ambao wamekuzingira ni watu gani. Inaweza kuwa ndio uko kazi, unaweza kuwa hata ndio unasoma, lakini wale watu wamekuzingira wanakufanya uendelee kukaa katika utakatifu, ama wale watu wanaendelea kukufanya uzidi kutenda dhambi. Hiyo ndio swali sasa, kwa sababu hauwezi kuwa ni mtu ambaye umeamua kutembea na Yesu, umeamua kuachana na dhambi, lakini marafiki zako ni wale watu ambao wamekaa katika dhambi, wanaogelea katika dhambi, wanafurahia, wanaendelea kuzama katika dhambi na hawako tayari kutoka. Unapowahubiria, unapowafundisha wakuja katika njia ya ukweli, kazi yao ni kupingana, kazi yao wao ndio wanageuka kuwa walimu wako. Biblia inatuambia kwamba tujitenge na watu wa namna hiyo, hata wakuwe ni mapasta, wakuwe ni wahubiri kama mimi, lakini hawakupatii kitu ambacho kinamfurahisha Mungu, hawaongezi ladha ya utakatifu katika maisha yako. Jitenge na hao watu, kwa sababu unapoendelea kutembea nao watakuja kukutoa katika njia mzuri, watakuelekeza katika njia ambayo itakuletea uharibifu, na baadaye utaanza kusingizia watu ya kwamba wamekuroga. So nafunga ujumbe wangu nikikuuliza swali, marafiki wako ni wakina nani? Ya pili, wale watu ambao wamekuzingira, wale watu ambao unaona ni wa msaada katika maisha yako, wanaongeza utakatifu kwa maisha yako ama wanaongeza dhambi? Ni kitu gani ambacho watu wanakuongezea kwa maisha? Je, wanakuongezea baraka ama wanakuongezea laana? We mwenyewe ukaa chini ujiangalie na ujihoji. Ukipata kwamba hawaongezi kitu kizuri kwa maisha yako, jitenge na wale watu baada ya kuwahubiria na kuwafundisha wanapokuwa waasi, na kuachia Mungu yeye mwenyewe ashughulike nao. Mungu awatende mema. Amen.